Pamoja na kufungua kliniki za magonjwa ya hemophilia na sickle cell, hatufungui tu kliniki. Hospitali ya Taifa Muhimbili inawezesha pia hospitali ambazo zina mashine za kupima hivi vipimo zinaletewa reagent. Kwa hiyo tumeleta pia vitendanishi kwa ajili ya maabara ili wagonjwa wanaokuja wenye dalili hizo waweze kupimwa na kupata majibu na kugundulika wana aina gani ya hemophilia, kwa sababu kuna hemophilia A na hemophilia B. Wakishagundulika wanahitaji kutibiwa kwa dawa. Kwa hiyo Hospitali ya Taifa Muhimbili, kwa sababu zile dawa za wafadhili zinafikia Hospitali ya Muhimbili, tunapofungua kliniki tunakuja na dawa pia. Kwa hiyo kama unavyoona mheshimiwa, mradi umenunua friji pia. Hospitali zote tutakazofungua kliniki tutanunua na friji. Hizi dawa zinatakiwa kukaa kwenye friji. Ni zinatakiwa zikae kwenye centigrade 2 mpaka 8, hazitakiwi kukaa kwenye joto. Kwa hiyo tumekuja na dawa pia, tunafungua kliniki, wanaweza kupima na wanaweza kutoa dawa kwa wagonjwa. Dawa hizi ni zile tulizokuwa tunakuambia kwamba ziko bei yake ni ghali kidogo. Kwa hiyo zinakuja kama hivi, kwa sababu wagonjwa wengine wanakaa mbali sana. Akija hospitali unaweza ukampa dozi ile ya kwanza kuanzia, alafu huwa tunawapa dozi kama 2 au 3 za emergency kutumia nyumbani. Na wale wagonjwa wenye miaka 8 kwenda mbele tunawafundisha jinsi ya kutumia hizi dawa, kujichoma wenyewe, kwa sababu anaweza kaumia na labda imemchukua muda mrefu kufika hospitali. Kwa hiyo tunawafundisha jinsi ya kujichoma wenyewe. Kwa hiyo dawa zinakuja kama hivi, zinakuja zikiwa zina dawa yenyewe inakuwa kama hii, inakaa kwenye ubaridi, iko kama unga unga, lakini inakuja ikiwa pamoja na sindano yake, na sindano inakuja tayari ina maji ya kuchanganyia. Kwa hiyo inakuwa na maji yake ya kuchanganyia na hii pistol.
Mimi kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya KCMC niendelee tena kutoa shukrani kwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili pamoja na mradi huu wa kuwezesha kuweza kufungua kliniki hii ya hemophilia na sickle cell. Pamoja na hayo yote yamewezekana kutokana na miongozo na uwezeshaji wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa kupitia wao ndio vyote hivi vimewezekana. Sisi kama hospitali ya KCMC na wahudumu tutahakikisha kwamba tutatoa tiba sahihi na kwa weledi mkubwa na kuhakikisha kwamba vifaa vyote ambavyo tumekabidhiwa tutavitunza. Na sisi kama hospitali ya rufaa ya kanda tutatekeleza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia hizo hospitali zingine zinazotuzunguka na kuwezesha zaidi kufikia wagonjwa kwenye jamii ya kanda ya kaskazini.
Huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa miongozo na sera ya afya ambayo tunaitoa kwenye taasisi mbalimbali ikiwepo taasisi ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, KCMC na maeneo mengine katika kuhakikisha huduma kama hii ya leo ya wagonjwa ambao wa hemofilia inafanikiwa. Hii ni miongozo ambayo inatolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya. Kwa hiyo kwenye hili, kwenye upande wa Wizara ya Afya, sisi tunafurahi kuweza kuona kwamba ile miongozo ambayo tunaitoa inatekelezwa na inaendelea kutekelezwa katika sehemu mbalimbali. Lakini la pili ni kiasi kikubwa cha kuweza kutoa shukrani. Kwanza shukrani kwa mashirikiano ambayo tunayoyaona Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kuweza kuja na mradi huu, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali ya KCMC pamoja na hospitali nyingine za kanda na hata zile za rufaa za mikoa, kwa kushirikiana kuweza kuhakikisha kwamba wagonjwa wenye ugonjwa huu wa hemofilia wataweza kufikiwa na kuweza kupata huduma hizi bila matatizo yoyote. Lakini hususan pongezi kubwa sana nataka tuzitoe kwa serikali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli inajitoa sana katika kutoa rasilimali, hasa kupeleka katika sekta ya afya, kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaweza kupata huduma ambayo wanahitaji, ambayo ni jambo la msingi sana kwa mtu kuweza kupata huduma ya afya. La mwisho ni wito kwa wananchi. Mimi niweze kutoa wito kwamba sasa kituo hiki tayari leo tumekizindua, kilishaanza kufanya kazi. Sasa tunachotakiwa ni wananchi waweze kuitumia huduma hii, iwafikishiwe taarifa hii waweze kuitumia kwa wale ambao wanauhitaji. Lakini pia wito wangu ni kwa sisi wataalamu tuweze kuwahudumia wananchi wanaokuja na tutumie elimu ambayo tumepewa kuweza kuwafikia wananchi wengine kuweza kufahamu kwamba huduma hizi sasa hazipo Muhimbili peke yake. Huduma hizi zinapatikana KCMC, zinapatikana na katika hospitali nyingine za kanda.
Sisi kwetu ni muhimu kwamba tunakuwa na hizi kliniki ambazo zitasaidia katika tiba na katika kuangalia hao wagonjwa.
Na hii ni kwa sababu tunaamini kwamba si rahisi kwa kila mgonjwa kuja Muhimbili kwa ajili ya tiba na kwa ajili ya matibabu anayoyahitaji. Lakini kuwepo kwa hizi kliniki, hii ya hapa KCMC tunayoifungua leo na ambazo nyingine tunazotegemea kufungua kwenye hospitali nyingine za kanda za Bugando, za Mbeya pamoja na Benjamin Mkapa na hospitali ya rufaa ya Morogoro, kutasaidia kuwapa hao wagonjwa unafuu wa kupata tiba sahihi.